Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana tena kwa mara nyingine. Huu si uwezo wetu isipokuwa kwa kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndilo jambo ambalo Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kama alivyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haithuma kunta, mcheni Allah popote mtakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'at hasanata tamhuha, nafatiliza ovu kwa kutekeleza jambo jema. Wa khaliqin nas bi khulqin hasana, lakini tengamana na watu kwa tabia nzuri. Na hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama fi khutbat leo fadlu alilm, tutaelezea habari za elimu. Hii ndio itakuwa nukta yetu ya leo. Na ni kwa sababu gani nataka kueleza masala ya elimu? Kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu pasi na kuwa na elimu, maana yake yawezekana akayafanya majambo kiholela holela, na huenda hayo majambo akayafanya katika uharibifu zaidi kwa kutokuwa na ilmu. Kwa hiyo elimu ndiyo msingi wa mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kuendesha maisha yake ni elimu. Bila kuwa na elimu, mwanadamu maisha yake ataendesha katika msingi mbovu. Mwangalie Allah alivyomuumba Adam alayhi salam. Adam alivyoumbwa, Allah jambo la kwanza kumfanyia Adam, alimpa elimu kwa kusema katika Qur'ani, wa 'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradhahum 'ala al-malaika, na tukamfundisha mno Adam majina ya vitu na kwa sifa zake. Allah alimfundisha Adam aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradhahum 'ala al-malaika, na tukamfundisha mno Adam majina ya vitu kwa sifa zake, kisha tukavidhihirisha kwa malaika, tukawaambia malaika, ambiuni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin, hatuambieni nyie ikiwa nyie mwasema kweli, ikiwa nyie mwajua basi hatuambieni. Malaika kwa kuwa hawakuwa na ilmu ya jambo hilo, wao walikili kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, utakasifu ni wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna elimu isipokuwa ni ile tu uliyotujuza. Kwa hiyo malaika walikuwa na ilmu yao, kadhalika wanadamu nao wana ilmu zao, hata majini pia wana elimu zao. Jambo hilo likaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye Allah akampelekea mwalimu wa kumfundisha ambaye ni malaika Jibril alayhi salam, akawamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kumwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Mtume anafundishwa na mwalimu. Yani inaonyesha umuhimu wa ilmu, yani ni jinsi gani elimu ilivyokuwa ina umuhimu kwa mwanadamu. Kwa bila kuwa na ilmu mwanadamu, maana yake hawezi kuyaendesha majambo katika hali ya utaratibu.